Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number one.
So nikija kwako Susumila, sio kitambo sana Otile Brown aliweza kuuliza swali kwenye Tatu Chachu na Melody Sinzore. Nataka usikie alichokisema na unipatie kauli yako. Aliweza kuhojiwa katika Tatu Chachu na hivi ndivyo alivyoulizwa na Melody.
Otile, uliwahi taka kumshirikisha Susumila kwenye nyimbo yako fulani, ila ukawa umemwandikia maneno ambayo ulitaka aimbe na ukampa hadi na sauti, kitu ambacho Susumila alikataa na kikapelekea kwa nyie kutotoa nyimbo. Mbona ulifanya vile? Mbona ikawa kwamba ulimtaka Susumila atumie sauti uliompa pamoja na maneno uliomwandikia wewe?
Wajua mimi sina utaratibu fulani katika mziki. Mimi hata wewe ukija na wimbo na wimbo umekamilika, uniambie kwamba ni hivi na hivi. Unaona, as long as tu ule wimbo uko vizuri ni basi tu. Mimi hata si lazima nene niseme kwamba oh mwanangu mimi nilikuandikia ama nini. Ah, unaona. Kitu watu huwa waelewi, it doesn't matter whether you write ama you don't write. Na hiyo ndio tatizo tulionao Kenya, unakuta kwamba watu wanaimba wana vocals za ajabu, lakini unakuta ukija uandishi na nini hamna. Unaelewa? Na ndio maana nafanya wasanii wetu wafanye vizuri. Watu wasiojua ni kwamba kuandikiwa haimaanishi kwamba ni kitu kibaya. Wasanii wote wamejua kina Beyonce na wasanii wakubwa kubwa wanaandikiwa nyimbo, karibu nyimbo zao zote. Kila mtu anafaidi. Unanielewa? Sasa mimi Susumila, mimi sikuwa na nia hiyo. Mimi nilimwambia tu kwa oh mwanangu, hii wimbo uko hivi na hivi na hivi. Lakini yeye alinielewa makosa, aliona kama nimemunderestimate. Na hizo ndio vitu nakwambia, feelings, ukiweka feelings katika game, feelings katika kazi, hayo ndio mambo yanaibuka. Lakini sikuwa na nia ya kumfanya hisi kwamba ni mdogo ama hajiwezi.
Okay, umesikia alichokisema kwamba ukiweka feelings kwenye hii game unaharibu. Ni kweli kwamba ilitokea tukio la kwamba mlikuwa mfanya kazi pamoja?
Yeah, kulikuwa na story kama hiyo. Mimi unajua vitu vingine mpaka watu muongee kwanza. Yeah, but unajua mtu akija nataka collab na wewe, lakini wimbo ndo huu. So nikasikiza nikasema kwa hivyo mimi natoa wapi hapa? Akasema usitoe kitu, wewe sikiza hii verse alafu weweka vile mimi nimeweka. Nikaona haina haja kwa sababu hata yeye kunijua mpaka nifuate atake collab, it's because amenijua na style yangu na uandishi wangu, vitu kama hivyo, umenielewa? So nikafeel sitakuwa na freedom yani ya kujaribu kucreate ama kuleta identity yangu pale ndani ya ule wimbo. So ikabidi
Ukamwambia haiwezekani, siwezi kukubali uniandikie.
yeah. So unajua kuandikiwa si kitu kibaya, si uandikiwa. Kama ngoma imezima nimeandikiwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeelewa? Tu nikatoa maneno mengine, mengine nikayaacha, lakini hakuna neno langu pale. Umeelewa? So ni kitu cha kawaida. But wacha mtu aseme. Umeelewa? Ama pale pale tu, unajua tukiwa studio watu zile vibe huja, mtu waweza kuwa umetoa neno mwingine akwambie mbona usiweke hivi nini na nini, kitu huwa kinakuja. Unaona?
Mbona basi wewe ulikataa ukasema hapana?
Kwa sababu it's like sasa unajua mtu amekupatia ni hivi. Unaelewa? So mtu akikupatia ni hivi, hauna ule uhuru wa kujaribu kuwa creative ama umeelewa?
Ama labda ulihisi kwamba amekudharau.
Mimi sio hata alinidharau. Mimi nilifeel yani hapa sitakuwa na ule yani sitakuwa na identity yangu. Na mimi watu wananitambua kwa identity yangu.
Kwa hivyo
So sisi huandika nyimbo studio na tukasaidiana, but ni kitu ambacho kinakuja pale. Umeelewa? Cause mimi naweza kuwa na idea lakini wewe ukatoa idea ikawa ni kali kunishinda.
Okay.
Ama mimi mwenyewe tayari nitafeel hiyo idea ni nzuri kushinda hii yangu. Obvious tutatumia hiyo yako. So I think kitu kikubwa pale ni kwamba sikufeel kwamba nitakuwa na uhuru katika ile track kudeliver kile kitu ambacho nataka kudeliver, kwa sababu naweza sikia nyimbo yako wewe ni nzuri, lakini na mimi vile katika kusikiza nipate kitu ambacho naona hapa naweza ingia hivi. Umeelewa? So ukiniambia nisiingie, inamaanisha umenikata ile creativity yangu, ile hisia yangu ambayo imeletwa na ule wimbo sitaitumia.
Umekataa.
Umeelewa?
So ndio collab yenu ikaisha hivyo.
Yeah.
Na hamtafanya tena.
Sijui kuhusu kesho. Unajua huwezi kujua kuhusu kesho. Yeah.
Amekwambia kwamba sometimes ukiingiza feelings kwenye game inaweza ika affect vitu vingi sana. Unamwambiaje?
Sioni kama ni feelings. Yeah.
Okay.
Yeah.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.